Wanapofarakana, mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi, mapito kwa wachumba wanapodanganyana. Duniani kuna mapito ambayo kweli mwanadamu anapitia. Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito yanavunja moyo. Duniani
Mkuu wa wilaya, ninazo nyingi sana. Ndio. Eh.
mapito yako, wewe ni mjane mama, wamekunyang'anya mali. Jibu sio kulaumu, muamini Yesu, yeye aliyekupa mali airekebishe. Haijalishi mama mapito yako, wewe ni mjane, wamekunyang'anya mali. Jibu sio kulaumu, muamini Yesu, yeye ndiye jibu lako, akusaidie. Vumilia, vumilia mama, vumilia, tena muombe Mungu we. Vumilia, vumilia mama, vumilia, huku ukimwomba Mungu inakupasa uvumilie mama, inakupasa uvumilie jane. Yawezekana baba, mapito yako niyo ndoa yako inakusumbua. Yawezekana mama, mapito yako niyo ndoa yako inakusumbua. Jibu sio talaka mama, muamini Yesu, yeye aliyekupa ndoa airekebishe. Yawezekana mapito yako niyo ndoa yako inakusumbua. Yawezekana mama, mapito yako niyo ndoa yako inakusumbua. Jibu sio haki sawa. Muamini Yesu, yeye aliyekupa ndoa airekebishe.
Kuna studio? Kuna studio? Ah, ndio kumbe ni hapa. Eh, ni hapa. Kwa tunaweza tukarekodi nyimbo moja kwa pamoja, kila mmoja akaimba mstari mmoja mmoja, wengine wakaishia kucheza.
Vumilia, vumilia baba, vumilia, vumilia mama, vumilia, vumilia baba, vumilia, vumilia mama, inakupasa uvumilie mama, inakupasa uvumilie, inakupasa uvumilie.
Na kadhalika, kwamba tutakuwa wapi kwa ajili ya ibada zetu. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi ni mchungaji, bado sijavua, nimerudisha kitambulisho. Amina, watoto wa Mungu.
Naam.
Lakini pia namshukuru Mungu nimepata usajili wa kuweza kuendelea na kazi zangu, na hiyo ni kisheria, ni haki yangu kuweza kwenda kufanya kazi na dhehebu lolote. Hata leo ningetaka kwenda kufanya kazi chini ya Katoliki. Tunashukuru sana mkitabu, tunashukuru sana kama ndugu yetu, familia yetu, na katika Kristo, lakini pia katika mazingira. Hatuna neno baya, lakini tunashukuru kwa ushirikiano wote, tumekuwa pamoja na ninyi, tuendelee kuwa pamoja na ninyi, na yale yaliyoishia yameishia hapo, lakini nafikiri kama nilivyoongea, nafikiri umesikia, tutakuwa si mbali Tuendelee kuwa na ibada zetu, lakini tutazifanya chini ya kanisa la EAGT. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni hilo, tutajulishana message kwa ajili ya kujua ratiba ya Jumapili imekaaje. Naomba fuatilia sana kwenye simu yako, tutajulishana kila kitu kitakaa vizuri. Msihofu, usiache kufuatilia, usiwaze kwenda kwenye kijiwe chochote cha kanisa lingine, kwa sababu huko hatujui nani atakulinda namna gani. Amina, watu wa Mungu. Ndege wanaoruka wanaopendana si wanafanana, eh? Wanaruka kanga ni kanga, kuku ni kuku, bata ni bata. Kama wewe ni kanga mwenzangu, basi tuendelee kuwa na madoadoa yetu. Kama ni kuku mweupe, tuendelee kuwa kuku weupe. Bado Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, ni washukuru. Tutaonana hewani kwenye mtandao kuwasiliana habari za mambo hayo. Lakini zaidi ya yote, naomba zile kamati mbalimbali kama zipo, idara ya wamama, vijana, kama mna program zozote, endeleeni kuwa na program zenu. Mengine yote tutawasiliana tukifika kwenye kituo chetu. Amina, watu wa Mungu. Nimefika mwisho na nimemaliza. Sijui kama kuna mtu ana swali, anataka kujua jambo, anataka kuelewa jambo, lakini bado tuko nyumba hii ya kanisa na asante madam.
Bwana Yesu asifiwe. Hamna aliyekuja na sadaka.
Maana unajua kanisa limefungwa.
Kama tumekuja nazo tumwezeshe baba yetu, tunatokaje watupu? Mimi na
Amina.
najua tulikuja na sadaka, sio wote walijua hamna ibada.
Ana simu hiyo
Tusimwache baba yetu mtupu,
Kweli. Ni kweli.
Amina.
sawa?
Basi tuombe kwa ajili.
Ambapo nishika mcheche.
Basi tuombe kwa sadaka hiyo. Baba Mtakatifu,
Vumilia tena umwombe Mungu, vumilia tena umwombe Mungu, inakupasa uvumilie kaka, vumilie dada. Vumilia, vumilia baba, vumilia, vumilia mama, inakupasa uvumilie, inakupasa uvumilie. Vumilia, vumilia kaka, vumilia, vumilia dada, inakupasa uvumilie, inakupasa uvumilie. Mapito, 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 kweli mapito, mapito kwa mjana naponyang'anywa mali, mapito kwa wanandoa wanapofarakana, mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi, mapito kwa wachumba wanapodanganyana. Duniani kuna mapito.
namna yoyote ile hatuwezi tukamwacha. Lakini Yesu akasema mkifukuzwa mji huu Tunaenda mji mwingine, hamtamaliza miji mpaka atakaporudi. Lakini pia Isaka alifukua visima vya baba yake baada ya kufukiwa na Wafilisti kwa wivu na chuki zao. Kilichotokea ni kwamba wakanyang'anya, akagombania hicho kisima, akaona sio shida, ninajua ni cha baba yangu, lakini aliwaambia mbaki nacho, nitachimba kingine. Akafukua kingine pia, na baadaye wakagombania mara ya tatu, akafukua kingine. Sasa hawakugombania tena. Ni jambo la kumshukuru Mungu kama tuna nguvu ya kufukua kisima tena. Bwana apewe sifa. Kuwa producer ni jambo zuri zaidi kuliko kuwa consumer. Kuwa mlaji si fahari, bali kuwa mzalishaji ni fahari. Tunamwamini Mungu wetu hajatuacha na hatatuacha. Tunahitaji tufanye kazi kubwa duniani, lakini mbinguni pia tutahitaji. Niwaombe tu kwa neno fupi, na washukuru kwa uvumilivu wenu na upole wenu na utulivu mkubwa, kwa sababu hiyo ndio ishara ya kama wewe ni mtu wa Mungu. Lakini naamini uliumizwa na umeumizwa. Niliweza kureact kwa kiwango kikubwa, lakini sio fungu letu. Kristo anatutazama tunamalizaje. Niwaombe tu kwamba hatujamaliza safari, tunatoka hapa kama kituo cha kuabudia, lakini tutakuwa kituo kingine hapa hapa mjini. Kwa hiyo bado hautapata shida ya kutoka mbali kwenda mbali, kwa sababu ni lazima tafute mitaa ya karibu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kimsingi kama mchungaji nimesha rasimisha, nimeondoka kanisa la Christian Life Church kufanyia kazi chini ya kivuli hicho, na sasa nafanya kazi chini ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God. Kama mnalifahamu, mmelisikia, lakini pia huko ndiko nilikotoka, na lililokuwa limeanzishwa na Moses Kulola amefariki, mnafahamu. Kwa hiyo ni dini pia kubwa, tutafanya kazi na kikubwa sana nimefanikiwa kupata usajili kama mkuu alikuwa anasema pale, uje upate usajili. Kimsingi nimeshapata tena, ameniuliza, nimewaambia nimeshapata usajili wa kufanya kazi chini ya dhehebu la EAGT ambalo limedhaminiwa na wachungaji wote Tanzania, ikiwakilishwa na mchungaji mmoja ambaye nimeshanipatia barua. Kwa hiyo hapa nilipo niko kamili, hata kama tungetaka kuanza ibada saa hii tunafanya ibada popote ambapo panapatikana nafasi. Kwa hiyo hilo naomba niwatoe shaka. Lakini la pili, wapi tutakuwepo? Hilo ndio jambo kubwa. Mwenye nyumba akikwambia uniachie nyumba yangu, wewe mpangaji unatakiwa fikiria watoto wako jioni watalala wapi. Otherwise unaweza kukuta unazunguka zunguka tu kwa majirani hawaelewi. Nisingependa mshirika hata mmoja aanze kufikiria kwamba naenda kujiunga kanisa fulani kwenda kusali, kwa sababu nyakati tulizonazo sio za kukimbia kimbia kwenda kila mahali kusali tu. Naamini tulikuwa pamoja na tutaendelea kuwa pamoja, tutatoa visiki pamoja, tutafanya kazi ya Mungu pamoja. Maadamu tungali hai, Mungu anauisha tena mifuko yetu, anauisha tena nguvu zetu, tutaendelea kumtumikia Mungu kwa kuwa hatujaondoka bado duniani. Tunapatakia amani mahali hapa, lakini pia tunapatakia amani kwa ndugu yetu Mr. Anderson na familia yake kwa sababu ya ushirikiano wao mkubwa wa kututia moyo kama wenyeji wetu, na pia tumekuwepo hapa, lakini nilikuwa chini ya Askofu Lukindo kwa sababu ndiye alinileta. Lazima nisubmit kwake kurudisha kitambulisho. Kwa hiyo nimerudisha katiba, kitambulisho na makaratasi ya usajili wa dini. Nimepewa ruhusa ya kukaa hapa miezi mitatu mbele ya DC kwenye hiyo nyumba ya kanisa, na nitahitajika kuondoka mara baada ni kabla ya tarehe 15 mwezi wa 7. Lakini sitaki sana kukaa hapo, ila nikipata neema ya kuweza kukaa sehemu nyingine nitashukuru sana. Lakini tutashirikiana kwa hilo, naamini hatutashindwa. Na Jumapili ijayo tunahitaji kuwa mahali, kukutana mahali kwa ajili ya kuabudia. Na mpaka sasa kuna mahali napofuatilia kwa ajili ya kupata ruhusa ya kuabudu, na sasa hivi natakiwa nitoke niende Mbezi kukutana na wahusika niweze kuona kama wananiambia kitu gani baada ya kukutana nao kwa simu. Kwa hiyo naomba kikubwa sana, sijui nifanyeje kwa ajili ya communication, Kwa sababu nilitaka nikutumie message kwamba njoo mahali fulani kwa ajili ya ibada ya Jumapili ijayo ya tarehe 25. Hilo ndio kubwa ambalo nilitaka tufanye. Sasa pamoja na kuwataarifu hivyo, lakini tunahitaji kuwa na mawasiliano ili nikifanikiwa sasa niweze kuwajulisha kwamba nimepata mahali wapi pa kufanya ibada, mahali pa kukutania kwanza, wakati tunatafuta sehemu ya kudumu kwa siku za usoni. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunalo hema ambalo tunaweza tukaanza nalo kutusaidia, japo halitutoshi, lakini tutapata akili hapo hapo na tutafanya ibada zetu chini ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God. Nasema wazi kwa sababu sio vitu vya kujificha, itakuwa hivyo, so usiwe na mashaka kwamba sasa usajili unaanza kutafuta upya na nini. Hapana, hali ni hiyo, lakini niwashukuru sana. Naomba sasa, sijui nione kama kila mtu ana simu. Yuko mtu ambaye hana simu? Nyosha tu mkono kama huna simu, kwa hiyo kujua muujiza wako. Watu wana simu 3 4 wanaweza kufurahia. Nani hana simu? Mama Jwala. Huyu yuko karibu, atakuwa anafuatilia tu kwa karibu namna gani tunakwenda. Sasa naomba basi nitapata, kila mtu ana simu eh? Ehe. Kasoro hao wawili basi Mwamaki sura tutakuwa tunawapa tuna brief tu zile za watatu. Watatufuatilia nyumbani. Nyinyi mtakuwa mnafuatilia karibu kwa mchungaji ili kujua kinachoendelea hasa kwa ajili ya Jumapili. Kwa hiyo majibu nikipata mapema yako namna gani inahusisha nini tufanye, mtapata message. Coordinator wetu wapo, viongozi wa kina mama wapo, viongozi wa vijana wapo, so that timu zote tu zipo, na fikiri na wazee wa kanisa ambao wametoka kwenye nini tundu la Simba. Nawashukuru sana. Na mashemasi pia nao hivi, kwa kweli nafikiri kila kitu kipo tu. Jamani, Mungu anajivunia wewe, anajivunia sisi. Usipate shida zaidi ya mambo haya. Naomba wale wapole na muwe wa muendelee kuwa wazuri hivyo hivyo. Si rahisi sana kwa mkuu wa wilaya leo kukupongeza kwa sababu kile kilichokuwa kime establish huko kilikuwa ni sio hicho unachokifikiria. Kwa hiyo huu ndio ungwana na ndio hiyo heshima.
Mapito, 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 kweli mapito. Mapito kwa mjana anaponyang'anywa mali, mapito kwa wanandoa